Nasi tukasema bila yana tukutafute mzee wetu. Hili la Simba na Yanga, mechi haijachezwa, mtazamo wako pengine ukoje? Vipi, unalichujaje hili bwana, au unatamani iwe iweje?
Ninachoweza kusema tu ni kwamba kikanuni kama ambavyo tunaelewa watu wote kwamba meneja wa uwanja itakiwa waruhusu Simba wakafanya mazoezi. Lakini ukiangalia watu wanageuzia mabaunza, lakini ukiangalia kwenye reality mabaunza walikuwa nje na timu ilikuwa nje. Na meneja anasema hana taarifa. Na ukiangalia nchi nzima ilikuwa inajua mechi ya Simba na Yanga ni tarehe 8, na kwa kanuni inabidi yule mwenyeji mwe mgeni afanye mazoezi siku moja kabla. Lakini mwisho wa siku kwa klabu kubwa kama Simba Sports Club ambayo inajulikana Afrika, nafikiri katika top 10 imo, huwezi kwenda kutokupeleka timu siku ya dabi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa mujibu wa kanuni inatakiwa ishushwe daraja na Yanga apewe pointi 3.
Ah?
Yeah.
Lakini mbona umeenda mbali zaidi bwana Mwakalebela? Kwani nyinyi hamjawahi kuyafanya hayo? Na kama mngepromoshwa daraja si huenda na nyinyi manake
Mechi gani? Mechi gani?
Kwani nyinyi hamjawahi kuingia mitini katika dabi?
Iligomea lini? Haijawahi. Sisi kanuni, kuna muda wa kubadilisha saa ya kucheza mechi. Sisi tumepeleka timu muda ambao unatakiwa kwa mujibu wa kanuni, Simba wakaja nje ya kanuni. Kagera, Simba wameenda kucheza na Kagera Sugar, wakaomba mechi yao isogezwe, na wakati huo mechi imesogezwa saa 8, watu wameshaingia mpaka na uwanjani. Kwa hiyo utajua ni nani ambaye anaweza kuwa haingii kwenye anapenda kuahirishiwa mechi.
Lakini 2021 bodi ilizungumza mapema kwamba bwana mchezo umeahirishwa, umesogezwa mbele mpaka saa 1, lakini nyinyi mkaingiza vile vile.
Ilizungumza saa ngapi? Saa ngapi ilizungumza?
Kwani majira yalikuwa ni mapema tu kabla ya watu kuweza kujaa, saa 8 mchana.
Soma saa 8, saa 8, saa 8 mchana. Angalia kanuni zinasema ni muda gani unaweza ukaahirisha mechi, masaa ya mechi. Angalia kanuni, ni vitu simple.
Haionekani kama nyinyi huwa amuitii bodi kama mnaipanda kichwani Mwakalebela.
Uzuri sisi tunafuata kanuni. Yaani ndio maana kanuni zipo, ndio mwongozo. Lakini sasa kama vitu vingine vinaenda kwa utaratibu, sijui kwa nini ubinadamu, sijui nini. Yanga iko standard, ndio maana inafanya vizuri.
Sasa imekuwaje juzi, imekuwaje mmeweka mabaunsa pale getini watu wasiingie, imekuwaje?
Wewe unaweka kama ni Wayanga.
Mpira una
Unaweka kama ni Wayanga.
Inasadikika wale mabwana wale mabaunsa wanaonekana kila siku ni upande wa Yanga.
Unamjua yote jina.
Wale wanaonekana bwana mzee Mwakalebela bwana, mbona unapepesa macho Mwakalebela?
Lakini sasa na wenyewe mbona hawakuingia?
Si mmewazuia sasa wangeingia na geti Simba. Kwa hiyo yote kwa yote vipi mnacheza mchezi bwana Mwakalebela?
Na huo ni uamuzi wa management ya Yanga, siwezi kuwaingilia, sio kwenye maamuzi.
Lakini wewe kwa mtazamo wako
Point 3.
pointi 3 muhimu. Lakini pointi 3 mchezo upi wakati hakuja hata na viongozi wa huo mpira? Mnapewaje pointi 3 nyinyi?
Kanuni ndugu yangu, kanuni, zisomeni kanuni au nikutumie?
Lakini hawajakuwepo hata marefali. Bakari Malima Jembe Ulaya anataka kukuhoji swali hapa, pengine msikilize bwana Bakari Malima Jembe Ulaya hapa.
Kiongozi za siku.
Za siku nyingi.
Tunashukuru Mungu. Pole na pilika pilika.
Ya. Nashukuru Mungu tuko wazima tunapambana.
Sasa bahati nzuri ujue wewe umeshakaa kwenye mamlaka na umeshaongoza klabu kubwa.
Ndiyo ndugu yangu.
Ujue ili haya masuala yasitokee mara kwa mara, hapa nani anatakiwa awajibike kwa hii songo mbingo iliyotokea? Mimi ndio swali langu kubwa la msingi ninalotaka kuuliza kiongozi wangu.
Sawa. Nakusikiliza.
Amehoji kwamba nani awajibike katika ili ambayo limetoka kubwa, manake suruali imekuwa pana ili sana. Kashonewa mtu mwembamba.
Yaani kitu cha kwanza ambacho tuwe wa kweli sisi hapa, tuwe wa kweli. Kwa nini usifungue geti? Kama Yanga akaenda kufanya vurugu au makomando, Yanga tu angeweza kulaumiwa. Lakini wewe meneja unasema huna taarifa na upo serikalini unafanya kazi saa 9:30 ndio unatoka. Ulikuwa unasubiri nini mpaka saa 1?
Bakari Malima anahoji nani awajibike
Tunaanza na meneja wa uwanja.
peke yake.
Sasa kutoka hapo ndio tutafuata wengine sasa. Kwamba yeye kwa nini hakufungua geti?
Lakini nyinyi mnaiheshimu bodi ya ligi.
Mimi kama mimi naiheshimu.
Sasa iweje wanawaambia mechi hamna, bado mnaenda na ving'ora pale kwa Mkapa?
Au kusikia asubuhi watu wameambiwa wakakate tiketi waende uwanjani.
Lakini baadaye hao hao wakasema mechi mchezo hakuna bwana Mwakalebela.
Kwa maandishi. Kwa maandishi.
Asante sana, asante sana.
Shukrani, shukrani.
Asante sana bwana mzee wetu Mwakalebela. Bila shaka mmemsikia asema kwani amenipa kitu hapa pia.
Unajua
Anahoji kwanza kwa maandishi.
Costa, ngoja nikwambie.